Nachodiriki kusema ya kwamba ni jambo ambalo lipo ngazi ya juu na wakubwa wanalihendo katika ngazi hiyo. Wakishamaliza wakubwa watanishushia huku chini kwamba Mediali waambie wanasimba kuhusiana na Chama 1 2 3. Mimi niwaambie wanasimba kwa sababu kumekuwa na mvurugano. Watu wamepagawa vibaya mno. Niwaambie wanasimba kwanza wawe watulivu. La kwanza, wawe watulivu kwa maana ya kwamba maamuzi yeyote ambayo viongozi wetu wataamua kuhusiana na Chama ni maamuzi sahihi kwa maslahi ya klabu yetu. Hilo lazima kila mwanasimba alielewe. Kama viongozi wetu wataamua Chama abaki Simba Sports Club, tafsiri yake ni kwamba viongozi wetu wamejiridhisha ya kwamba Chama ana msaada na Simba Sports Club kwa msimu ujao, wacha tumpe mkataba mpya. Kama viongozi wetu wataamua tuachane na Chama, maana yake ni kwamba viongozi wetu wamejiridhisha ya kwamba Chama hawezi kutusaidia kwa msimu ujao. Hayo ndio maamuzi ambayo watakuwa wameyafanya hivi, na watakuwa wamefanya maamuzi sahihi. Yaani A au B, lolote ambalo viongozi wetu wa juu wataamua juu ya Clatous Mwamba Chota Chama, basi fahamu ya kwamba hayo yatakuwa ni maamuzi sahihi kwa maslahi ya Simba. Sio swala mimi nampenda Chama, nampenda yani nampenda, ni swala la maslahi ya Simba Sports Club. Kwa lazima wana Simba tuzingatie hilo. Na katika hili tuache viongozi wetu wafanye maamuzi. Na niwaambie tena wana Simba, kama viongozi wetu watasema Chama abaki, basi nowhere to go. Kwa sababu hata Chama mwenyewe roho yake iko Simba, akili yake iko Simba, fikra zake ziko Simba, damu yake iko Simba. Hii ndio timu iliyomfungulia maisha na hii ndio timu iliyomtambulisha Chama kwenye ulimwengu wa mpira wa miguu. Kwa viongozi wetu ndio wenye uwezo wa kuamua hii scenario na si mtu mwingine. Hakuna mtu anaweza akasema ametuibia Chama. Hakuna mtu anaweza akasema ametuzidi kete Chama. Hakuna mtu anaweza akasema wametupiku. Kama watamchukua Mwamba Clatous Chota Chama ni kutokana na maamuzi ya viongozi ya Simba Sports Club.